Wale vijana of course hawako wengi sasa hivi, lakini lazima kuwe na mashindano ya under 16 na under 17 ili kuweza kuwajoin wengine na watengenezewe program na walimu watakaokuwepo ambayo itatekelezwa, na lazima kuwe na mpango wa finance wa kuweza kufinance hii project, kwa sababu ni project. Hizi project nimezungumza, sio unaweza ukawa nazo hata 10 hizi project za namna hii, lakini ika click moja, au unaweza ukawa nazo 9 zika click 4. Kwa hiyo hizi ni project ambazo ni lazima ziwepo na mipango ya fedha ni lazima iwepo, na wataalamu wapo, wanawatumia tu. Unajua kuna watu wapo kazi yao, wewe ukimpa idea yeye anakupa namna ya kupata fedha ili kuimplement hiyo idea yako. Hao watu wapo, wako maprofesa, wako madokta, isipokuwa hatujawatumia. Wapo. Sasa hizi project zote tunatakiwa tutumie wataalamu watushauri tunapataje fund za kuweza kuimplement hizo project na tuweze kufikia malengo ambayo tumeyafikia. Mwishoni kabisa nimalizie tu kwa kusema, of course hata ndugu yangu hapa Aaron ameshazungumza kwa nini tunasema bring back our ball. Bring back our ball ni kurejesha mpira kwa watu wenyewe. Mpira ni watu wenyewe wenye mpira utawajua tu. Wako uwanjani, ukienda uwanja wa Taifa kuna watu, ukienda inacheza si, labda African Lyon na nani na Ndanda utawaona. Ukienda Morogoro ukiona anacheza sijui ile timu ya Morogoro pale ya mjini utawaona. Hao ndio watu wa mpira. Jamii ya mpira ni jamii kubwa. Mpira imezungumza ni cross cutting, unajumuisha watu wengi na watu wa mpira wanajulikana. Haihitaji mimi niape Mungu, haki ya Mungu, mimi napenda mpira. Wewe utamjua tu anayependa mpira. Huyu anapenda mpira, huyu anapenda mpira, huyu anapenda mpira, huyu anapenda muziki. Kwa hiyo jamii ya watu wa mpira ndio tunaizungumza. Tuwarudishie na wao wajifeel kwamba ni part and parcel ya hii familia ya mpira. Ndio kitu ambacho tunakizungumza. Ndio hii hapa, turudishieni mpira wetu. Watu waanze at least kupata ile faraja kwamba tuna mwelekeo ambao tunauona, pengine tutaanza kupata furaha muda si mrefu, kwa sababu unapotengeneza project ambayo unaelezea na watu wanaona kabisa kwamba.